Habari ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Ewe mwanamke, mmeo asikuchoshe na maneno yake ya shombo. Angekuwa na uwezo wa hao wazuri asingekufuata wewe. Ukiona umeolewa na mwanaume na kila siku ukikosea kosa ambalo sio kwa makusudi, na yeye kila akiona umekosea anakuambia sijui kwa nini nilikuoa mwanamke kama wewe. Sikiliza, usianze kulia kwa tusi kama hilo na kufundisha njia mpya. Ipo hivi, cha kufanya tabasamu na umwangalie vizuri usoni, kisha mwambie nakupenda mme wangu. Alafu weka pause, kisha endelea kumwambia ni kwa kuwa hukuwa na uwezo wa kumpata mwingine bora zaidi yangu, na usilaumu kadiri za Allah, kwani yeye ndiye aliyejua kuwa tunaendana sawa sawa mimi na wewe. Hata kama huna ujasiri, jivike ujasiri, umwambie. Ukishindwa kabisa, basi jiambie wewe mwenyewe moyoni mwako. Nimesema jiambie kwa sababu kama angekuwa ni bora kuliko wewe, kama anavyojitahidi au anavyojinadi kila mara, basi angeoa hao anawaona ni bora kuliko wewe. Ukiona mwanaume kila mara mnapogombana maneno yake ndiyo hayo hayo, basi jua kuwa tatizo si wewe, bali tatizo ni yeye. Hajiamini, ndiyo maana analazimika kushusha wewe hadhi ili haisi kama vile mko sawa. Tatizo wanawake, mkiambiwa hivyo mnaanza kulia na kwenda kwa wazazi kuanza kulalamika au washauri wakae nao. Sasa sikia, ukilia tu baada ya kuambiwa hayo maneno unashuka kiwango. Sasa nakufundisha, acha kuchukua kiwango na kuwa kama yeye. Acha kuumia na kujiona kama wewe ni takataka mbele yake, kwani ukweli ni kuwa mpaka anakuja kukutongoza na kukuoa wewe au mpaka anakubali kuwa na wewe, basi alikupenda na wewe ni wa aina kama yeye, ila ni yeye mwenyewe amekosea. Kama usingekuwa wa aina yake usingemfuatia na asingekufuata. Asikuchoshe na maneno yake ya shombo, kwani kama angekuwa na uwezo wa hao anaowaona ni wazuri, mbona angewafuata wao? Lakini hakuwa nao na akabaki na wewe. Mwisho, kumbuka kuwa jinsi ulivyo ndivyo ulivyo, ambavyo Allah aliyetukuka alitaka uwe hivyo. Angetaka kukuumba kivinginevyo angefanya hivyo, na alikuwa na uwezo huo, lakini hapana, aliamua uwe hivyo, na huna sababu ya kujichukia na kujiona takataka kisa tu una mwanamume ambaye hajiamini na hajielewi. Cha kuzingatia, timiza wajibu wako kwa mumeo na tarajia malipo kutoka kwa Mola wako mlezi. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini ili upate darasa lingine linalofuata. Karibuni.